Let's go.
Yeah.
J naiongoza show kama hosta, nashika namba moja kila mwaka business, I know you never miss this. Muda umefika wa kuonyesha vipaji, new talent imefika, vyo vipewe nafasi. Kusaka penje ya elimu, so kusubiri kazi. Chance kama hizi huwezi pewa mahali, jukwaa unalo wewe, ilionyesha uwezo, unaweza fika mbali, blaza, sikiza mchongo. Giri, hili ni bonge la opportunity. Kama unajua njoo onyesha your ability. Yeah, fanya usogee zaidi hii, rudi uonyeshe kipaji, unaweza kudefend the music. Hey, sing. And what you see, what you see. Uh-huh, I got you. I miss you. Yeah. Hey, woo. Yeah, let's go. 'Cause what? Sing. Oh, utakuwa sing. J, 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 J. Wewe wewe, usinogewe, usinogewe, usinogewe. Mambo vipi mtazamaji wa Clouds TV, the People Station? We back again, we back in the business. Mimi naitwa GVAS, Gvas aka tuseme kwa pamoja Le Patron. Bwana, hii ni UnitalentShow ambayo unaitazama sasa hivi na huu ni msimu wa 4 kwa mara ya kwanza kwenye runinga yako unaenda kuitazama Unitalent ikiwa na msimu mpya kabisa, msimu ambao kuna utofauti wa vitu vingi sana ndani yake. Nitakwambia vichache ama vyote nikiweza, nikishindwa nikirudi baadaye nitakumalizia na vile vingine. Cha kwanza, tumesogea sasa hivi tumeongeza mikoa. Unajua ile mikoa ambayo tulikuwa tunafika kwa ajili ya kuwatafuta wanavyuo wenye vipaji kule na nini. This time around kwenye msimu huu tumesogea mpaka Mbeya City, au sio bwana? Kwa hiyo kuna washiriki wengi sana kutoka Mbeya wataonyesha vipaji vyao hapa kwenye hili jukwaa la UnitalentShow. Lakini utofauti mwingine unaona hata hii stage tulizoea kuiona inafanana kidogo kwa mbali kama ile wakati wa finali, lakini sasa hivi tunaondoka kwa style hii, au sio bwana? Good news ni kwamba kwa wale wanafunzi ambao wao talents zao ama uwezo wao sio ule ambao wa kuonekana kwenye jukwaa, tuna kitu kizuri sana kwa ajili yao. Hii inaitwa Innovation Awards, Unitalent Innovation Awards. Kwa wanafunzi ama mtu ambaye ana uwezo ama wazo la kibunifu la kibiashara, anatakiwa atume concept note yake kupitia unitalent@gmail.com, na yeye pia kuna prize yake atapata. Yule ambaye ataonekana na wazo kubwa kuwazidi wengine ama wazo bora kuwazidi wenzake, naye anakula mtonyo wake kama kawaida. Alafu wale wanangu sasa waliozoea kuja kuonyesha vipaji vyao kwenye hili jukwaa kama kawaida, zawadi yenu ila milioni 10 iko pale pale kwa mshindi wa kwanza, lakini tuna milioni 3 kwa mshindi wa pili, alafu tuna milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Kwenye judges table kuna utofauti kwa leo, lakini utofauti hauko mkubwa sana kama ilivyokuwa awali. Chief Judge kama kawaida G Warawara G Nako kutoka A Town. Yeah, ataendelea kuwa kama ndio mkuu wa kambi ama mkuu wa hii meza ya majaji, lakini le super madam, the only female judge on the judges table, Madam Lea. Jamani jamani, leo amekuja na wigi fulani wale wa zamani wakumbuka kwenye Thriller Michael Jackson aliiwekaga ile. Tuache hiyo. Lakini tuko pia na Real kutoka the industry, ila kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu leo tutamkosa na Real, lakini tutakuwa na mtu ambaye yeye ni half na Real ama kamili kabisa kama na Real. Huyu ni mshikaji ambaye ama ni msanii ama ni kijana Mtanzania ambaye yeye bwana ana exposure kubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kujudge kipaji cha aina chochote, kwa sababu yeye mwenyewe before alikuwa na vipaji vingi sana, lakini dunia ikaamua kumchukua kwenye swala la uimbaji. Ni hip hop. Nafikiri tunamjua msanii wa kwanza ama wale wasanii wa kwanza kwanza kwendaga mambefele huko Machicago mawapi manini, au sio bwana? Kwa hiyo naaminika kabisa huyu ndio Mtanzania ama msanii wa kwanza toka dunia iumbwe, mmoja kati ya wasanii wenye uwezo mkubwa sana wa kuchanganua vipaji. Make some noise kwa Wakazi. Ana AKA nyingi sana sana sana, nikaanza kuzitaja hapa sitomaliza, lakini napenda sana ile ya Beberu. Nikirudi backstage atanibidi nimuulize leo, nimemuona leo. Wakazi, safi, nipe tu ishara. Yeah, sauti yako ni dhahabu sana kwa usiku huu wa leo. Bwana, tuko pia na Precision Air kwa sababu ni watu ambao wanatusaidia sisi kuweza kusafiri. Tokea tumeanza kwenye audition, tumefika mikoa mingi sana kwa sababu yao. Safari ilikuwa nzuri sana, ndio maana tunasema you are why we fly. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na wazee wa kazi CRDB Bank au vibana ya benki ambayo inakusikiliza. Wanangu, wewe kama ni mwanafunzi wa chuo, mimi sitaacha kukukumbusha kuhusu hichi kitu kizuri kinachopatikana CRDB. Kuna hii account mahususi kabisa kwa ajili ya mwanafunzi wa chuo inaitwa Scholar Account.
Humu ndani kwenye hii account bwana, unaweza ukapata boom advance kwa wewe mwanafunzi ambaye umepata boom, kwa bahati mbaya kidogo boom likawa limechelewa, basi CRDB wanakusukumia boom jingi tu, kwa unaweza maisha ya chuo yakaendelea vizuri tu, alafu boom lako likirudi watapiga panga yenyewe juu kwa juu, au sio bwana? Lakini kuna vitu vingi sana nitarudi baadaye kukwambia kuhusiana na CRDB. Ninasikia faraja sana kwa sababu tuko nao pia katika msimu huu wa 4. Lakini pia tuko na wazee wetu ambao sasa hivi unaona mimi naonekana kwenye runinga hii ama kwenye hiyo station ambayo wewe umeichagua. Hii ni Clouds TV, the People Station, kwa sababu muda wote wanakuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka hatua hii. Jamani, ile safari ya kumkamata ama kumjua mshindi ama kujua chuo gani kitashinda ndo inaanza leo hii, au sio bwana? Leo tuna vipaji kutoka kwenye vyuo tofauti tofauti ikiwemo Moshi, au sio bwana, na vyuo mbalimbali vya hapa Dar es Salaam. Kama nilivyowaambia mikoa ni mitano. Sasa imagine ndani ya mikoa mitano kuna wanafunzi wangapi, na kuna vyuo ambavyo washiriki ambao labda niseme walituma video zao za talents zao kwenye simu, wanatoka pia mikoa mbalimbali. So msimu huu ni msimu wa kipekee. Enjoy the show, don't go anywhere. Ndio tunaenda kuanza sasa hivi UnitalentShow. Ladies and gentlemen, give it up for Mudi Salum.
Tabu jamani, nikikumbuka ya zamani nilipokuwa zambini, nikimuasi jalia, niende wapi na mimi nikaombe samahani. Malaika wote wa mbinguni wamenikimbia. Tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana. Ametuumba raufu, binadamu wakosefu, hakuna mkamilifu ila ni yeye jalia. Ukikosea tubia, hiyo ndo njia sawia, kwa Mola ukirejea atakuridhi jalia. We tubu mwana, tubu Bwana, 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 tubu Bwana. Kwa nini upate tabu? Rejea kwake Baba, yalopita maswahibu sisi tumeyapiti. Rudi kwa Mola wako, mweleze shida zako, atafuta dhambi zako kwa baraka za jalia. Tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana, tubu Bwana,
Mohamed.
Niko poa.
Yeah. I always say, nilikwambia even last time that your technique ya soprano level iko vizuri sana. Yaani ukipandisha hapo ndio strong point yako. So obviously even if although ulikuwa unashake kidogo hapo katikati, there's some parts you were shaking, ulikuwa unakaukiwa sauti, si ndio?
I see you.
Yeah. But sio mbaya sana, but I know you can do better. I know that.
Asante.
Yeah.
Mohamed, vipi?
Fresh.
So Bandari wanasemaje?
Bomba.
Bomba, eh? Yeah, mimi nimeenjoy performance yako. Of course ni ya kiutofauti kwa sababu umefanya performance ya nyimbo za kiimani.
Asante.
Kwa mara nyingi ni ngumu kujaji kinachoimbwa kwa sababu ya mambo kila mtu anaamini kivyake.
Kweli.
Lakini presence na kwa wimbo unaoimba presence yako iko fresh. Niliona uli struggle kidogo mwanzoni hapo kwenye kutafuta the right balance kwa sababu beat iko juu, hujui uimbe kwa level ya chini au ya juu kidogo. So all in all mimi naona performance sio mbaya.
Asante.
Na you can always do better, lakini so far umefanya vizuri.
Asante sana.
And you got me like how, what you want from me, and try to buy your pretty heart the price too high. Baby, you got me like how you love when I fall apart, so you can put me against and throw me against the wall. Baby, you got me like how, oh, don't you stop loving me, don't quit loving me, just stop loving me, babe. Oh, and babe, I fist fight with fire just to get close to you. Can we burn something, babe? And I run for miles just to get a taste. And must be love on the brain, yeah, 'cause that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it does me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, yeah. And it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm not good without you, and I can't get enough. Must be love on the brain. Let me keep loving me, just love me, yeah. Love me, I need you to love me, yeah. And got me like, I, ow. I'm tired of being playing like a violin. What do I do just to get in your motherfucking heart? Got me like, ow. And oh, don't you stop loving me, don't quit loving me, just stop loving me, babe. Woo! And babe, I fist fine with fire just to get close to you. Can we burn something, babe? And I'll run for miles just to get a taste. And must be love on the brain, yeah, 'cause that's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it does me so good, and I can't get enough. Must be love on the brain, yeah. And it keeps cursing my name. No
All right. I think Wakazi alitaka kuongea mwanzo. Okay, Wakazi unaweza kaanza.
Dada, habari?
Salama.
Okay. How many years umekuwa unaimba?
Like now it's 20 years, I think.
Okay, so toka mdogo umekuwa unaimba.
Yeah.
Okay. So, kazi nzuri sana. I can tell kwamba umekuwa unafanya sana practices because jinsi ambavyo unaweza ukaicontrol sauti yako na the range umeionyesha. Perhaps labda kitu ambacho naweza nikashauri, unaweza ukaongeza more stage presence and jinsi ya kuzionyesha emotions as unavyoimba badala ya kuconcentrate kuogopa kukosea maneno ya wimbo, so inakutoa kidogo kwenye ile uimbaji wa na ile feeling ambayo msanii atakuwa awepo. Lakini other than that nimekuwa impressed na jinsi ambavyo umeimba na naona mambo mazuri mbeleni.
Asante.
Hi.
Hi.
So unajua mimi nakukubali.
Ndio.
Ehe. I love how much you've improved.
Thank you.
From last season, you've definitely improved. Yani sana, sana, sana. And there's a huge difference with your performance last time and this time around. Yeah? But all I want from you now, yani the next performances, make sure you make the song your own. Make it your own. Sitaki kusikia, yani nataka kujua identity yako wewe. What is your identity? You can sing even a Michael Jackson song, but it's your identity. You understand? Usiimbe kama msanii alivyoimba. Make it your own. All right?
Okay.
All right. Otherwise, you're awesome.
Yeah, the fact kwamba ameonyesha improvement kutokea alipokuwa mpaka hapa, I think ni kitu kizuri sana kwako. So wacha tuone inakuwaje.
Asante.
All right.
Nice stuff. Mimi hapa mtu yoyote ambaye anacheza kifaa cha mziki na mheshimu, na unapocheza kifaa cha mziki cha kiutofauti ambacho sio the usual, na heshima inakuwa kama mara mbili yake. Sasa ukikicheza alafu na ukakicheza vizuri, heshima inakuwa kama mara 10 yake. Kwa hiyo
Asante.
Kwa hiyo mimi nimeenjoy the performance. Ni mara ya kwanza hapa, maybe she will say that too. Tulikuwa tunaona kama uko very serious, lakini nikana mwambia kwamba ujue the instrument itself is a serious instrument, kwa hiyo lazima aweze kuwa makini, na nikahofia awali kwamba ingechukua away your showmanship, lakini even though ulikuwa bado uko serious, showmanship imekuwepo, ulikuwa unacheza na sisi na umefanya ufundi. So mimi kiukweli nimeridhika na hiyo performance na heshima sana, yani kuweza kutumia instruments ni kitu kizuri sana, na tuna encourage wasanii wetu ambao ndio nyie the future artists wa Tanzania, muwe mnajifunza, wao wanajifunza, maana wewe ushajifunza, wanajifunza instruments na kuweza kufanya mziki kwa live, kwa sababu itakupa competitive edge huko mbeleni na kwenye soko la kimataifa. So big up kwa hiyo tu.
Sawa, asante, asante.
You have that organic sense of pacing. I'll see you. And you're able to relate to the character na structure, I'll see you, of the piece that you are playing. Yaani ulikuwa umeenda sambamba. Umenielewa eh?
Ndio.
Yeah, so I hope umenielewa and well done. Kama wanavyosema, most people in Tanzania do not play instruments. It's nice kuona vijana wakiambatisha vipaji vyao kwa mziki na kuweza kupiga instrument tofauti tofauti, and violin, that's a very, very interesting tool to play. So well done.
Asante.
Yeah, umefanya poa, lakini Wakazi mi sidhani kama alikuwa anahitaji kuwa serious kama alivyokuwa serious, because the song yenyewe hiyo ni kama wimbo ambao uko hyped, yani kwa hiyo wa mzaa mzaa, yani lakini wewe ulikuwa stagnant, yani umekaa, yani umekaza, unaelewa? So ungekuwa hata kidogo na move, hata hujatabasamu, hata kidogo umekaza kama unapiga wimbo mtu amededi yani. Kumbe unaweza kucheka bwana. Yeah. Kwa sababu wimbo wenyewe ulikuwa unasema hivyo. Kwa hiyo unajua kuna ile instrument na jinsi ambavyo hiyo body language inavyoweza kuzungumza na instrument. I think ni kitu muhimu sana. Yeah? Kwa sababu inakuwa inafanya yule ambaye anakuangalia anapata taswira ambayo anataka kuipata. Lakini otherwise umefanya poa.
Asante.
Bongo flavor, bongo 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 flavor, sema bongo flavor, miacha nimbe bongo flavor. Mara nyingine najiuliza una uzuri namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndo chanzo cha kunipoza nafsi yangu inapopata majaribu. Na kuamini ila mijua wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kwako sithubutu, siwezi hata kujaribu. Kote nimeacha ujinga staki, usije ukaniacha. Nongwa staki kwani sitotaka kwako haki bora kukupata. Oh mama we nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukuchezea. Kwenda kwa vidudu mtu, penzi nikalichezea, na kwako nikakosa vitu. Wendo wangu my dear, sikufananishi na mtu. Mashallah, mashallah. Si kwanza desturi na mila, mzuri wa tabia, akili timamu sio tahira, mpole nikikosa hauna sura ya kuzira, mapenzi yako moto na washinda tatu bila bila bila. Umenishika siwezi ongea, wengine wote wamepotea, usiniache safarini, taratibu nusogea, damu songea, Rock City na Chingwea, nchi zote tutakwenda, wawili kama pea, kote nimeacha ujinga staki, usije ukaniacha, nongwa staki, kwani sitotaka, mikwako haki bora kukupata. Oh mama we nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukuchezea, kwenda kwa vidudu mtu, Penzi nikalichezea na kwako nikakosa vitu, uwendo wangu my dear, sikufananishi na mtu, mashallah. Si, kote nimeacha ujinga staki, usije ukaniacha nongwe staki, kwani sitotaka kwako haki bora kukupata, oh mama we.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unatabasamu mwenyewe, unajua tayari ushamaliza shughuli au vipi bwana? Eh? Yeah, umefaa vizuri. Umefaa vizuri.
Thank you.
Makosa yangu labda machache tu, kuna sehemu nilikuwa nasikia kama unataka kuchomoka kwa sababu najua au najua na ulikuwa kama ume overconfidence, lakini kuna sehemu kama ulikuwa unajichomoa hivi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Yeah.
Yes,
So kafanyie kazi hizo, lakini umefaa vizuri.
Thank you.
Yeah.
Nice performance. Wewe msanii gani ambaye unampenda hapa Tanzania?
Tanzania?
Yeah.
Gosh.
Au anayekuinspire au ambaye ukiangalia na uimbaji wake unajaribu ku
Tanzania it's hard, wapo wengi.
Okay.
But like probably Ben Pol.
Ben Pol, okay.
Yes.
Mimi namsikia Ibra Nation more than Ben Pol actually nikikusikiliza wewe.
Kuna mtu amewahi kuniambia hivyo.
Yeah. Mtu mwingine ashakwambia hivyo?
Yeah.
Yes, you sound like Ibra Nation. So kama ushauri aliyokuambia Jinako hapa Chief Judge, maybe ukijaribu kuangalia njia zake anazozipita going forward kwenye competition inaweza ikakusaidia zaidi because tone wise mnafanana kwenye the same tone. So najua hata scaling na njia ambazo utaamua kwenda nazo going forward zitakusaidia zaidi hivyo. Lakini tunarudi pale pale, uwezo wa kupiga chombo ni kitu kikubwa sana, so hiyo mi kwangu automatically inakupa marks za ziada. Aliyepita ametumia chombo lakini haikuwa haimbi na kucheza hajacheza sana, lakini sasa wewe uko unaimba na kutumia chombo, much respect to you for that one, na congratulations for a great performance.
Thank you.
All right.
Yeah, of course I hope una enjoy performance na nikukumbushe tu hawa wote ambao umewatazama hapa, hawa ni wanafunzi wa vyuo kutoka vyuo mbalimbali. Bado tuko na listi kubwa sana, ile A list ya watu ambao tunaamini wanaweza kukupa wewe burudani ama kukuonyesha wewe mdau ambaye unahusika na swala kwa namna yoyote ile, unahusika na entertainment na nini, unaweza pia kuwashika mkono. Sisi tunawapa jukwaa, tunawapa platform vijana wetu, lakini wewe kama ni mdau au vibane, ukivutiwa na yoyote unaweza ukamshika mkono ukaondoka naye. Ni utaratibu ambao nadhani hata utalipwa baadaye huko, au sio bwana? Tunaenda break kidogo, lakini time hii ambayo tunaenda break nikwambie tu kitu kizuri. Unaweza ukachukua muda huu kuingia kwenye Instagram page yako ya UnitalentShow kwa ajili ya kuangalia update za mambo yote yanayoendelea, lakini pia ingia kwenye Instagram, andika watu ambao mimi hunifanya nionekane smart, nimependeza leo. Kuna watu wako hapa behind wanahakikisha muonekano wangu unakuwa vizuri sana. Hawa wanaitwa Extas Bridal Suit and Spa. Kwa mambo yote ya beauty na fashion wanapatikana hawa jamaa Kijitonyama pale. Nenda kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani vipi wewe unaweza ukatokeaje. Wanafanya design ya nguo zozote zile, iwe vinjunga, ziwe majumba kama haya, iwe vyovyote vile, au sio bwana? Wewe ukifika pale waambie tu bwana, mimi le patron Jivas kaniambia nije hapa. Ukitaja neno Jivas tu kuna kaofa pale kana kuwepo, au sio bwana? Asante sana, tuzetu break afu tunarudi sasa hivi. Don't go anywhere. Hii ni UnitalentShow season 4. I go by the name of GVAS. Yes, nimesikia hiyo. Tunarudi.